Asante sana Mheshimiwa Senator, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency the Governor, Kajiado County, all protocol observed, na wananchi, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tusalimiane, Bwana asifiwe. Asante sana Your Excellency, asante kwa kunipa ruhusa niseme machache. Kwanza nikukaribishe. Unajua wewe na rais tulikutana kama members of County Assembly na tukasema kila wakati mkija hapa, mkija mashinani, sisi ndio hawa viongozi wanakuja kwetu nyumbani daily service. So kama kuna mtu anajua mlango ya serikali ni mtu anaitwa MCA, na ninakushukuru kwa sababu matakwa ya hawa watu yako mikononi mwetu. Nikushukuru hasa kwa sababu mie ndio majority leader wa Kajiado County Assembly na chama yako ya UDA pamoja na rais ndio ilinipatia kazi hii. Situpatie UDA makofi. Nikushukuru pia kwa kuja. Kuna siku ulinipigia simu wewe mwenyewe ukaniambia niko na familia yangu hapo kwako na wako hapa leo. Walisikia baba yao anakuja, the Lekasi family. Unajua nyinyi mnaitwa Rigathi, sisi hatuna R na hatuna hiyo the, so tukasema Lekasi. Hiyo kama hiyo familia iko hapa tu, wave tu mahali wako. Familia wako wapi? Wako kule, wako kule. Kuna mzee anaitwa Kinywa, mzee sana. Kuna mzee anaitwa Kinywa, familia yake ni wengi, there are so many. And I think mimi nilikuambia niko tayari kukutanisha na I'm part of that family. I'm telling you. You know my grandmother, Senator anajua, is your sister. So kama kuna mtu anafaa kuwa karibu na wewe ni mimi. Asante Your Excellency, that's good. Number two, niseme wakati tulikuja kama Kajiado Central kule State House na ulikuwa na rais alikuwa, nilisimama na nikaomba kwamba tunawashukuru kwa sababu wakati mlikuwa campaign na kuna hii barabara inaitwa Kajiado Mashuru Isara Road, mlituwekea lami na ilipita. But there is a section ambayo inaitwa off Mashuru Road Enkorika Orini, na nikaomba kwamba tuwekewe lami, na ninakuuliza Your Excellency, kwa sababu hii ni watu yako, ni damu yako, ama ninakosea? Tafadhali wacha hiyo barabara itengenezwe, iwekwe lami na tuite Rigathi Road. Ya pili, Your Excellency, kwa sababu umekuja hapa Dalalekutuk Ward, kwa sababu it's a tongue twister to you, you can call it Dallas. Tuna shamba kubwa sana. And Your Excellency the Governor, that land is in your custody. Tuko na shamba kubwa hapa, kuna mahali inaitwa Olenarau, we have about 70 acres. Enkorika tuko na 100 acres. Ninajua hii shamba yote in my fingertips. Unajua niko na damu ya Kikuyu kidogo, so I know everything that mambo ya shamba. Naomba ututafutie either KMTC ama ututafutie Teachers College. Finally, Your Excellency, today tukikuwa hapa tuko kwa sababu ya Interministries Union. Mimi ni mshirika wa hapa. Mimi nimeokoka. I'm an evangelist, by the way. I'm a praise and worshiper. And to some extent, I'm an intercessor. And I used to pray for you and the whole government. Mimi ninakuomba tushikilie hii maono. Mchungaji wangu huwa ananiambia maombi ni kazi, lakini inafanya kazi. Tuko na hii tent kwa sababu ya serikali yako. Tuko na hawa wachungaji wetu kwa sababu ya serikali yako. Vile walikuambia pale, Sababu sitasema tena, tafadhali washikilie. Ya mwisho kabisa, 2027 kama majority leader wa Kajiado County Assembly, hatuachi serikali yako na William Ruto, tutakushikilia na tutashikilia William Ruto. Serikali iko sawa sawa, governor iko hapa, the other arm of government iko hapa, nikiwa hapo. Na mimi nakwambia hakuna wasiwasi, tuko sawa. Unity of purpose, lazima tushikane na tufanye kazi na tutembee pamoja na tukushikilie na tukuombee. Usisahau familia yetu. Mungu akubariki.
Asante sana, Majority Leader. Nashukuru. Asante, asante sana. Your Excellency, niruhusu nimtambue County Commissioner wetu, ako pamoja na sisi. Yuko pamoja nasi. Asante sana. Your Excellency, kuna rafiki yetu ametoka Kajiado North. Ule mama.